Maana Simba Sports Club anakwambia akashatoka kumjeruhi Coastal Union.
Ndio.
Tarehe 8 ujipange mtani. Kufa ama kilio utakipata kwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Elie Mpanzu dawa yake ipo na inachemka, ipo jikoni kabisa. Yani upande wote alionao na atahama kila, yani kila atakuwa upande huku atahama, atamkimbia Israeli Mwenda, atamkimbia nanili Shadrack Kiboka, wote atawakimbia.
Nini kinakupa jeuri Robert?
Najipa jeuri kwa sababu timu yangu naiamini. Of course naiamini. Tunaongoza kwa magoli, tunaongoza kwa pointi. Na tarehe 8 tunaenda kumkandamiza huyo anajiita yeye ni mnyama, sisi ndo wanyama.
Wanakwambia ubaya ubwela ndio utaamua Benjamin Mkapa Rupaso. Muda huo Young Africans umeshalala chuma tatu. Elie Mpanzu, Mukwala, Leonel Ateba Mbida. Magoli matatu washakufunga muda huo.
Umesema kwamba
Elie Mpanzu ataingia kambano na Young Africa wa Simba Sports Club wanatamba hivyo. Leonel Ateba Mbida na Steven Desa Mukwala.
Unasikia kitu kimoja nikwambie mwandishi. Sisi Young African kwanza tunajiamini. Timu yetu ni bora. Japo wenyewe wanasema kwamba wana vijana. Huyo Elie Mpanzu dawa yake ipo. Sawa. Raundi ya kwanza tulimpiga na wamejifunga wenyewe. Sisi sio jukumu letu sisi, wamejifunga wenyewe. Raundi hii nani hii tumempiga. Tumetoka kucheza na Pamba Jiji tumempiga. Sawa, japokuwa wanasema kwamba ni tawi letu. Yaani kila tunaocheza naye sisi wanasema ni tawi letu sisi. Umeona? Huyu hapo zile tano zitakuja kumuhusu Simba.
Nani?
Tano zinamuhusu. Ehe, raundi hii si basi naye atakuwa tawi letu. Maana kila timu tumeifunga, raundi ya kwanza tumeifunga. Zaidi yani isipokuwa ni Tabora pamoja na Azam FC ndio waliotufunga sisi. Kwa hiyo na Simba naye ni tawi letu, maana sisi tumemfunga, naye ni tawi letu sisi.
Wanasema nyewe ushindi wenu unajibusti kwa maana nyewe ushindi wenu mnakutana na timu ambayo ba mkubwa na ba mdogo, GSM kwa GSM.
Basi hata Simba naye JSM. Maana Simba naye tumemfunga naye ni JSM. Maana wanaposema kwamba tulimfunga sisi ni JSM, basi Simba naye ni JSM. Ndio hivyo, kwa sababu Simba naye ni JSM, kwa sababu kila timu tulioifunga sisi ni JSM, Singida JSM, Pamba JSM, tukienda na Mungo JSM, basi hata Simba naye ni JSM. Mwo kajificha tu. Basi ndio hivyo. Kuna kingine unaniuliza tena, niulize.
Kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na Steven Desa Mukwala jana umekiona dhidi ya Coastal Union wana Mangush mtani.
Nimekiona. Of course Mpanzu ni mchezaji mzuri. Ana spidi, ana vyenga, anajua kumiliki mpira, lakini dawa yake ipo. Dawa yake ipo, tushaiweka na atahama kila upande. Atatoka kwa Israeli Mwenda, ataenda kwa upande wa Shadrack Boka. Na atahama kila upande atahama. Yes, ana spidi. Sasa tumewekea watu wenye spidi zaidi yake yeye. Ni mchezaji mzuri, of course, ni mchezaji mzuri.
Nataka unipangie list yako kuelekea dabi ya Kariakoo kwenda kumuua Simba Sports Club, kwa maana unadhihirisha Simba anakufa pale pale Benjamin Mkapa kwa kauli yako mwenyewe na kunukuu.
Nikupangie kikosi. Golini Djigui Diarra kama kawaida. Beki ya kati pale wanasimama wawili. Kuna Dickson Job alipumzishwa mechi ya Pamba. Kuna Ibrahim Bacca. Fullback za kushoto na kulia anasimama Israeli Mwenda na Shadrack Kiboka. Center back pale Ndichi pale katikati pale kuna Khalid Aucho, kuna Mudathiri Yahya.
Na kukatisha.
Sawa.
Na wao wanasema pale katikati kuna Kagoma, kuna Ngoma.
Kuna Kagoma na kuna Ngoma. Sasa Kagoma atagoma na Ngoma itapigwa ngoma.
Robert, wewe unatikisha watu Robert.
Kagoma atagoma na Ngoma atapiga ngoma.
Wana Simba wanakutazama Robert.
Kagoma hatagoma na Ngoma hatapiga ngoma.
Tuendelee.
Yes, Kagoma basi atakutana na wapiga ngoma na atagoma.
Tuendelee sasa list yako.
List yangu kama kawaida, Mbappe wa Kindu. Unamfahamu Mbappe wa Kindu?
Mfahamu bado.
Unamfahamu?
Sijamfahamu bado.
Ni Mbappe wa Kindu.
Kuna Pacome.
Tupe kodi sasa.
Nikupe kodi zake.
Mbappe wa
Mbappe wa Kindu kwanza anakufesi kwa vitu vingi. Cha kwanza anakuja kumsaidia beki. Yuko yani anasafa uwanja mzima.
Max Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli. So Maxi Nzengeli, Maxi Mpia Nzengeli. Huyo ndo Mbappe wa Kindu. Kutoka kwa Kindu Kongo huko. Sio Kindu hapa Bongo, Kindu Kongo.
Na wao na Kibu Dennis Prosper anasafa bara zote.
Ana goli ngapi bro? Ana assist ngapi? Mchezaji wa kuonekana kwenye dabi. Hiyo ndo anajituma. Sisi hatutaki wachezaji wa kuonekana kwenye vioo bana. Sisi tunataka wachezaji wa kuperform kila mechi bro. Kibu Dennis ana perform kwenye dabi na anajituma kweli kweli yani. Ili mradi amfunge Djigui Diarra. Sasa tumejipanga msimu huu. Tano zinamuhusu nyingine.
Pimpin Kamara.
Pimpi Kamara si ndo anaongoza kwa nanili kwa clean sheet. Sasa ile clean sheet zinaenda kufa. Basi ndo hivyo. Kuna Aziz Ki pale namba 10. Bro, nishakupangia basi.
Bwana harusi.
Bwana harusi. Alafu ili kujua kama Yanga ni wanaume, tumetoa jiko kwao wenyewe. Hamisa Mobetto alikuwa kwao, tumemhamisha sasa tumemleta huku.
Mbona kwa kikosi chako Robert umetaja kama unamuogopesha mtani asilete timu uwanjani hivi?
Yeye alete timu. Yeye alete timu. Bado sijamaliza bana. Ile nimekutajia namba 10 bro. Hiyo namba 10 hiyo nimekutajia. Hapo pale ndicho tunamsimamisha Prince Dube mwana mfalme. Na tusipomwanzisha Pacome, Mzize Clement. Anaitwa Waridi Clement. Wanda Kidi. Yule ni Wanda Kidi. Ya. Habari wanayo. Mzize anakaa pembeni, Dube anamaliza.
Na huku naona Steven Desa Mukwala. Steka goli kuliko steka refu kuliko goli.
Ana mechi ngapi? Ana mechi ngapi?
Ana goli 8 sasa hivi bila penalti.
Ana goli 8 bila penati. Kwani Mzize na Dube wana magoli mangapi?
Goli 10 lakini mwingine ya penalti.
Penati blaza inatokea kama nanili surprise. Penati refa akakupa surprise. Yeah. Kwani penati sio goli? Si ni goli? Yeah. Penati ni goli, tuna magoli 10. Yeah, Jali Chazi wa ana magoli 10. Clement Mzize ana magoli 10. Prince Dube ana magoli 10. Una kipi cha kuongea tena? Magoli mengine yanaenda kuongezeka kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 8. Na hakikishieni wana Yanga, tarehe 8 tunaenda kumfunga mnyama. Wewe sio unaniita mnyama, sisi ndo wanyama. Alafu kuna mwananchi na wananchi. Sisi ndo wananchi. Yaani ukisikia wananchi ndo sisi.
Wenyewe wanakuambia ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wa kwao. Alafu ubaya ubwela wamehamishia kwamba kwa sisi tuna wanasema kwamba sisi wanasema kwamba sisi tunacheza mechi za nje. Tunaonga pesa, tunafanyeje kila tunaocheza naye sisi ni tawi letu sisi. Kwa tawi letu sisi hata Simba naye ni tawi letu. Simba naye ni tawi letu. Maana tumemfunga. Ni tawi letu. Maana sisi wanasema kwamba JSM anaonga pesa, sijui anafanyeje. Sisi tunatumia nguvu, yani wana Simba wanasema kwamba sisi wenyewe kwenye mechi zao wanatumia nguvu kushinda. Ila sisi tuna take easy tu, yani tunachukulia poa tu, tunashinda kawaida. Basi
Robert, tumaliza na chochote kuelekea dabi ya Kariakoo.
mimi cha kwanza napenda kuwashukuru mashabiki wa Simba na wa Yanga. Kikubwa tukutane Benjamin Mkapa tarehe 8. Uwanja utajaa, bunge itaonekana uwanjani na mchezo utakuwa ni mzuri, hautakuwa na mangamngamu. Wasing'oe viti, lakini mimi napenda wasing'oe viti, maana wanaongoza kwa kung'oa viti. Na washabiki wao japokuwa ni bora, wanataja kuwa ni mashabiki bora Afrika. Namba ngapi sijui, namba 3 sijui namba 4, mimi sijui. Ila naomba wasing'oe viti siku hiyo. Ya. Na refa naomba awe Ramadhani Kayoko.
Kwa nini Ramadhani Kayoko?
Nimependa tu awe Ramadhani Kayoko. Na atapangwa yeye kwa sababu kwenye
Hawamtaki.
Sasa unabagua refa. Wewe umekuwa TFF. TFF ndo anapanga refa. Basi Ndali Agije ndo awe refa wa mchezo huo.
Alajiga.
Alagija.
Nikushukuru sana Robert.
Nashukuru sana.